Na usome yako. Ni nini?
Nikupea kitabu yangu.
Uji wanakunywa uji.
Ah. Si hata sisi tunakunywanga uji.
Jose, Jose, Jose wanakunywa uji. Wanakunywa uji. Wanakunywa uji. Na mbona kuna hadi wanakunywa uji.
Na simwangalie huko tu msome.
Wewe ukunywange uji.
Simwangalie.
Wewe ukunywange uji.
Si kila mtu asome kitabu yake.
Ona umbwa inakunywa maji.
Hii yetu iko na ndimu.
Ona umbwa inakunywa maji.
Iko na ndimu.
Jose atukatonga kweli.
Nasikia anakusengenya.
Eh?
Anakusengenya. Mwalimu, cheki, cheki, cheki.
Hamjambo,
Mchambo.
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Shikamo.
marahaba, mko sawa?
Yes.
Tuko sawa.
Ni wakati wa somo la Kiswahili. Nataka tujifunze kuhusu matumizi ya ko.
Kwa andamishi.
Lakini kabla tujaendelea na kipindi chetu cha leo, ningependa nijue kama kazi niliyowapa jana mlikamilisha.
Ndivyo.
Ulimaliza
Yes, nilimaliza.
Esiatikho? Ulimaliza kazi yangu? Una uhakika?
Ah, kabisa.
Na leo kwani umebeba nini kwa gunia?
Maburungo hizi.
Maburungo. Maburungo ndo kusema nini?
Acha niweke hapo chini. Ni maburungo tu nimetoka kwa plot.
Jose, jana ulikuwa shuleni kweli?
Mamangu alikuwa ameenda kwa kina shosho. Shosho yangu alikuwa mgonjwa.
So ukaamua ubaki nyumbani.
Kuna ule mtoto wetu mdogo mwalimu, mamangu alisema nikae na yeye.
Okay, anadanganya?
Teacher alinidanganya, nikitoka shule nilimuona
Aha. Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anacheza kwa barabara.
akicheza kwa barabara.
Alikuwa anacheza barabara na mayai?
Na mayai.
Mm.
Ala. We, tukimaliza kipindi chetu cha leo, ningependa tuandamane hadi kwenye ofisi, utanielezea ni nini kilichokufanya kuja shuleni jana.
Ofisi.
Leo ningependa tujifunze kuhusu Kiswahili na kipindi chetu cha leo ni kuhusu matumizi ya ko bembelezi. Semeni ko bembelezi.
Ko bembelezi.
O bembelezi.
Ko bembelezi.
Ko bembelezi.
O bembelezi.
Kiswahili.
Oswayo.
Oswayo. Unajua hiyo tabia uko nayo, si ati tutakosana na wewe. Matumizi ya ko,
Bembelesi.
Si.
matumizi ya ko bembelezi. Bembelezi. Tuko sawa?
Kabisa.
Eh?
Naam.
Tuko sawa. Lakini kabla tujaanza kipindi kilichopita tulikuwa tumezungumzia mambo ya ngeli, tukazungumzia kuhusu ngeli, tukamaliza ngeli ya awa. Leo ningependa tuzungumzie matumizi ya ko bembelezi. Na kabla tujaanza somo letu la leo, ningependa mnielezee wewe unaelewaje muktadha wa kutumia ko bembelezi katika mazingira yote ya kimaisha ukiwa shuleni. Ningeanza kwa kutaka Jose atuelezee ko inaweza ikatumikaje kwenye sentensi. Unaweza ukatunga sentensi utuelezee tujue, ndipo sasa nianze somo letu.
Esiatikho alimpatako Elizabeth.
Esiatikho alimpatako Elizabeth.
Elizabeth.
Ni sawa, tuweke pembeni tu, tutarejelea hiyo sentensi aliyoitunga. Miss V, tungie sentensi kwa kurejelea mada yetu ya leo.
Nisaidieko kalamu.
Nisaidieko kalamu. He? Ni sawa, kweli ni darasa. Esiatikho.
Mwalimu.
Sema.
Aloma. Nipeko simu nimpembeleze.
Darasa langu. Halima, wewe najua unatoka Coast, unaweza ukatupa muktadha ambao unaweza ukaeleweka.
Nileteko maji nikunywe.
Wakuleteeko maji huko.
Kwani kwa sisi mlikuwa mnafunzwa ndivyo?
Ndio tunashindwa. Lakini mko sawa sawa, hakuna maneno hapo.
Matumizi ya ko bembelezi. Ko bembelezi, ko hutumika kuonyesha hali ya kuhurumisha. Nipatieko. Inatumika kuonyesha kuhurumisha, kuhurumisha.
Kurumisha.
Nipatieko kikombe nikunyweko, si ndio?
Maji.
Nipatieko nikuleko ukali.
Sahani. Ugali.
Haya, pia iko wakati wowote inapotumika inaonyesha ile dhana ya kubembeleza. Nipatieko kumaanisha yule unayemwomba unambembeleza akufanyie kitu, akufanyieko kitu, si ndio?
Eko. Kitu.
Tumejifunza leo kuhusu ko. Tumesema ko inatumika mara ngapi?
Mbili.
Mara ya kwanza inaonyesha
Kupembeleza.
Kupembeleza.
kubembeleza, mara ya pili inaonyesha kuhurumisha, kuhurumisha.
Kuhurumisha.
Kwa mfano, endako kwa jirani akupatie, akupeeko unga
Akupeeko unga.
Unga.
tupike kaukali, tutarudishako tukisiakako.
Utarudishako kesho. Basi.
Ni sawa?
Yes.
Umeelewa?
Umeelewa hapo mwalimu?
Sasa ningependa mfanye zoezi, tunga sentensi 5 ukitumia ko katika hali ya kubembeleza, na utunge sentensi zingine 5 ukitumia ko ukirejelea kuhurumisha. Kufanya nini?
Kuhurumisha.
Kuhurumisha.
Kuhurumisha. Si mchukue vitabu ama mpaka mupewe?
Shando hizi.
Oh, vitabu viko hapo? Oh, ni sawa. Peana vitabu watu wafanye zoezi. Lakini Jose sijasahau, ni sharti tutaelekana na tutaambatana na wewe hadi kwenye majalisi unielezee ulikuwa.
Saidia kwa kalamu.
Sinako.
Unanga kalamu.